23 mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya popote pale ulipo. Nakukaribisha sana kwa uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida kila asubuhi tunaangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya Daily News na HabariLeo. Lakini siku ya Jumanne huwa ni siku maalum kwa ajili ya matoleo maalum ya Afrika Mashariki kwenye magazeti haya ya Daily News pamoja na HabariLeo. Ungana nami, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la HabariLeo, kurasa mbele una habari kubwa inayosema Rais Magufuli awatega Bashe na Simbachawene, ni kubwa hiyo. Lakini pia nyingine ni waziri wa fedha Kenya mbaroni kwa rushwa. Kizaazaa ndani ya meli injinia Kinyonga ni mkasa mwingine ambao utausoma kwenye gazeti hili, na mashine 500 za kamari za kamatwa Uswahilini. Pia unaweza ukasoma habari hiyo kwenye gazeti hili la leo. Kwenye mchezo na burudani, Yanga yaonywa CAF, lakini pia nyingine ni Musonye atangaza kuondoka CECAFA. Ni kwa sababu gani? Pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Rwanda watamba kufuzu AFCON 2021. Nyingine ni Pogba anatuunganisha, hayo yamesemwa na Mata. Na ya burudani ambayo utaipata humu ni Diamond kutumbuiza Rwanda. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Kwa upande wa gazeti la Daily News, kurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Rais JPM awaapisha mawaziri wapya na kuwapa majukumu mapya. Hiyo ni kubwa, lakini pia nyingine ni Jumuiya ya Afrika Mashariki yafuata nyayo za Rais Magufuli kupunguza msongamano wa wafungwa na mahabusu. Pia ni nyingine, undani wake utausoma kwenye gazeti hili. Serikali yaahidi kumaliza mgogoro wa ardhi Ngorongoro, pia ni nyingine hiyo. Na waziri mkuu wa zamani Cleopa Msuya apongeza utekelezaji wa sera ya viwanda. Pia ni habari nyingine kubwa kabisa imepewa kipaumbele kwenye ukurasa huu wa mbele. Kwenye ukurasa wa nyuma wa michezo na burudani, ratiba ya michuano ya CAF yawapa wakati mgumu wawakilishi wa Tanzania, yahatarisha ufanisi wa Simba Day. Ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini nyingine ni hatima ya Malinzi na wenzake kujulikana leo, na maandalizi ya Pamba Moto Arusha tayari kwa michuano ya michezo ya shule za msingi na sekondari ya Afrika Mashariki. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti hili la Daily News kwenye ukurasa wa michezo. Ukinunua magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo utasoma habari hizi ambazo nimezisoma hapa, lakini na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili uhabarike pamoja nasi kwa saa 24, lakini pia tembelea tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi huu wa magazeti ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.